Sikubaliani naye. Na kama kuna vitu ambavyo viongozi wetu wanapaswa wajiulize, ni usajili ambao wametufanyia msimu huu. Yes. Hususan kwenye swala la ushambuliaji. Umetuma? Tuma sasa hivi. Swala la
Nampa hongera mtani, yuko vizuri, nafasi ya pili tunamwachia vizuri.
Na ndio ina trend.
Klabu bingwa lazima twende wote.
Lazima.
Klabu bingwa lazima twende wote.
Ubingwa anasema utrend bwana.
Sasa una trend kitu gani?
Ah, ubingwa na trend bwana. Ubingwa na trend.
Kila kona nafasi ya pili.
Tarehe 25, tarehe 25 namchukua kabisa mtani wangu.
Mmewazima.
Lazima tukanywe supu pale.
Sisi ndio mabingwa hivyo vitu. Ndio mabingwa hivyo vitu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini umesema kwa nini mwanzo ilikuwa hivyo kipindi cha kwanza, aina ya mshambuliaji wetu ambao pia tulikuwa naye. Yes, pia ya amechangia kwa kiasi kikubwa. Ya tunahitaji mshambuliaji wa maana. Yaani tunahitaji mshambuliaji jitu likikaa pale mbele unasema yes. Pale kuna mashine ya magoli imekaa pale. Tunanielewa vizuri. Tunahitaji mabadiliko namba 2 upande wa Shomari Kapombe, yupo Israel Mwenda lakini aongezewe mwingine. Tunahitaji namba 6 asilia. Kipindi cha kwanza wakati hajaingia Kanuti, ulikuwa unaona timu ambavyo jamaa walikuwa wametuwin sana katikati. Yes, tunahitaji namba 6 asilia. Sisi hatuna hofu kwenye masuala ya magolikipa. Yes, tunaye Al Salim, tunaye Ayub, tunaye Abel, wanatosha kabisa. Sisi unanielewa? Kwa hiyo hatuna shida kwenye masuala ya magolikipa. Watuongezee tu watu wengine, hususan sehemu ya ushambuliaji namba 2 pamoja na kiungo asilia namba 9, amini namba 6 asili kabisa. Lakini pia tupate yaani mimi nataka ile Simba ambayo
Sasa hapa inakuwa ni idadi ya wachezaji wangapi ambao unaona kabisa
nafikiri tupate striker kwa maana striker wa magoli, lakini pia tupate namba 6 asilia. Sasa tupate namba 2 sasa, yani alafu tupate playmaker. Yani ukimtoa Clatous Chota Chama apatikane playmaker mwingine, kwa sababu Saido anamaliza mkataba wake, tunampa thank you, tunamshukuru. Leo amefunga magoli mawili, ametimiza magoli 10 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunamshukuru kwa yale ambayo ametufanyia. Kwa hiyo Karabaka tulia bwana. Karabaka amini nani nilikuwa nazungumzia?
Saido?
Yes, Saido amepambana kwa kadri ya uwezo wake msimu huu. Tunaomba tu kwa heshima na taadhima, tunamtakia kila lenye heri kwa upande wake, lakini tupatie playmaker mwingine ukitoa Clatous Chota Chama. Yes.
Sawa, kidogo tu tuwe comment yako kuhusiana na kuna vita ya mshindi wa pili kwenye ligi, lakini kuna vita pia ya mchezaji bora.
Sasa si Faisal anachukua kiatu. Sasa unafikiri yule Mtanzania mwenzetu lazima tumpambanie.
Bado mechi mkononi umesema.
Faisal, Faisal, Fei Toto. Mwambie mwenzio aweke mic, unataka afanye mwenyewe au mmeshamaliza? Subiri, nishike mwenyewe. Ila mimi nishamaliza. Sasa tutafanya, wengine si wapo.
Umesema Faisal, lakini bado wana mechi tatu wao.
Yes.
Kesho wanacheza, lakini pia wana mechi mbili.
Wamecheza leo. Wakina nani?
Nazungumzia wale sasa ambao wanapambania, watakuwa wanasaidiana, wanasema watawasaidia.
Sasa wacheze wao si mabingwa. Wao ni watajua wenyewe, ila wao ni mabingwa. Yes. Kwa hiyo sisi tunachojua kuna vita yetu ya nafasi ya pili, ila sisi tukishinda nafasi ya pili tutamsupport Faisal Fei Toto, Tanzania mwenzetu.
Sasa hivi kwenye nafasi ya pili,
Hatuwezi kumwacha. Nafasi ya pili si yetu, na wewe Azam ataenda wapi? Wewe nawe Azam akawa nafasi.
sikia Zaka anavyosema utatoana damu
Zaka ya nini? Zakaria Juma au Zakaria nani?
thabiti,
Hamna, yeye mwenyewe anajua kwamba aende. Aende, okay, ataenda kufanya nini? Si nchi itaingia aibu hii. Mtu anatolewa kwenye hatua za awali yuko nje. Sasa mambo gani?
wala waachi.
Sasa nchi itapooza hii. Mimi nakwambia nchi itapoa hii. Yeah. Asante sana. Tafuta watu wengine tutafanya.